Kataa kuishi maisha ya ukawaida, ishi maisha ya maamuzi. Nafikiri tumemaliza. Je, ukawaida ni nini? Tunaposema maisha ya ukawaida ni maisha ya namna gani? Maisha ambayo tunazungumza katika kiroho. Maisha ya ukawaida ni kumzoelea Mungu katika maisha ya wokovu wako. Ni maisha yasiyojali. Unaishi kawaida tu. Ibada unazifanya za kawaida tu. Mikesha ya kawaida tu. Hata mtu akisema kwa nini kwa nini, unasema Bwana, huo ni ukawaida. Maisha ya kumzoelea Mungu. Tunasema Mungu kwa sababu tunaingia nyumbani mwake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukawaida ni maisha anaoishi mtu bila kujali kitu au mtu yeyote au nyani. Hajali kwa ujumla, hajali kwa mtu yeyote, yani kwa ujumla kabisa si mtii. Mfano, kuja kanisani kwa ibada, unaona kawaida tu. Lakini nataka kusema kwamba Mungu anasema ukawaida ni dhambi. Ukawaida ni nini? Ni dhambi. Unapofanya kila jambo kwa ukawaida bila hofu ya Mungu ni dhambi. Na kwa sababu ya maisha ya wokovu ni kwamba ni endelevu, ni kwamba wewe unajitafutia utakatifu, lakini sasa wewe unaishi kwa kawaida. Kukua kiroho sawa kunakuwa ni shida. Kuongezeka kiroho inakuwa ni shida. Ni shida kwa sababu gani? Hata wazazi wapo wanasema ameshindikanika. Amefanyaje? Ameshindikanika huyu. Sasa mtu aliyeshindikanika kimwili au kiroho ana safari, wapendwa wangu? Hapana, si ndio? Maonyo asikii, akivutwa aelezwe sawa sawa, lakini ataishi maisha yale yale. Hiyo ishi, acha kuishi maisha ya ukawaida. Mungu wa Israeli atakapotuvusha, baada ya dakika chache atatuvusha. Naomba hivi, unajua ni maamuzi. Kuacha ukawaida, unajua ni maamuzi.
Akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Asante sana. Huyu ni mwana mpotevu. Huyu ni mwana mpotevu. Mwana mpotevu asituzidi mwaka huu kuvuka, akawa na akili yeye. Mwana mpotevu alipoona ya kwamba hakuna atakayeniongoza sala ya toba, hakuna atakayenipatanisha na baba yangu, Biblia inasema ya kwamba alipozingatia moyoni mwake. Kuzingatia ni maamuzi. Alipoamua kisahihi, haya maisha siwezi kuyaishi, akakumbuka nyumbani kwao kuna kila kitu, akaamua, akachukua maamuzi. Haijalishi wataniambiaje, haijalishi, lakini mimi wakinipiga, wakinikataa, nitasema hata hapo nje nitakaa, lakini tu hata niwe mtumishi. Mwenye maamuzi siku zake zote huwa anajishusha. Hapa nasema nikawa hata mtumwa tu. Mimi nilipokuwa ananipa ujumbe nikatamani sana niwe mtumwa tu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Baba anipe, yani aniwezeshe kuamua maamuzi yaliyo sahihi. Ni mwaka tunaosogelea, ni mwaka.
Baba akipenda na anajua aliyetutoa huko mbali mpaka kutufikisha hapa yu hai. Haleluya. Haleluya. Yu hai. Akaenda kwa baba. Niulize, maamuzi ya mwana mpotevu haya ni mabaya? Eh? Tunaonaje ama mimi mwenyewe naonaje? So kwa sababu nimesimama hapa kwamba naona I am perfect, no. Mimi mwenyewe na mimi Mungu aniwezeshe kuwa na maamuzi mema. Kama wamesema kanisa hili linaongozwa na roho hii, basi niwe na mimi tayari. Bwana Yesu asifiwe. Yale anasema kwenye madhabahu hayo hakosei. Ina maana tukiyazingatia na kutembea nayo tutamuona Mungu. Bwana asifiwe. Nipende kusema mtumishi wa Mungu katika ulimwengu wa roho, kama hatutakuwa na roho ya ukawaida ni wakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji, mnamuona kijana, si ndio? Katika ulimwengu wa roho kubwa sana, mkubwa. Wewe ni mkubwa. Tatizo kujidharau na kufanya yupo mtume na mchungaji bwana. Hapana. Hata wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hizi habari ya kusema mimi sio mtumishi wa Mungu, umemwambia shetani wewe sio mtumishi wa nani? Sasa ni mtumishi wangu. Sasa utakuwa mtumishi wa nani? Hapa tuna watu watatu, mtumishi wa nani? Shetani anasema Bwana Yesu sikiliza. Huyu amesema sio mtumishi wako, isipokuwa ni mtumishi wangu. Angalia na tabia ya ukawaida, huyu ni wa kwangu. Utakataa wakati wewe mwenyewe umenena. Tusijifunge kwa vinywa vyetu. Bwana asifiwe. Lakini usiku huu wa leo, tukisema ukawaida ni mwisho. Anatoki, tuko tayari? Tuko tayari? Mimi nasema utumishi wako hautakuwa mzito, mgumu, utaona ni kawaida. Ndivyo tabia inavyoenda kwa mwanafunzi wa Bwana Yesu, ni ndivyo tunavyokwenda. Unahesabu kuja kanisani, utakuwa mwanafunzi wa Kristo, utakuwa na maamuzi sahihi, utakuwa na ukawaida. Bwana Yesu asifiwe. Usihesabu kuja kanisani. Tutachezea hapa kila siku itwapo. Tuchezee wapi? Hapa hapa. Tutakula hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakika lile tunda la furaha halitatutoka. Amen. Ile amani, tunda la amani halitatutoka. Haleluya. Uaminifu, uaminifu wa kumtumikia Mungu tutakuwa nao, maana lazima fungua mamangu. Asante mtumishi, fungua bwana. Ameisha bakia huko nyuma, wote tumesema tutakuwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Acha, amua maamuzi sahihi, amua maamuzi ya kwenda mbinguni yako mikononi mwako, sio mwa mchungaji, sio mwa mtume. Yako mikononi mwangu na yako mikononi mwako.